Safari hii tumeandaa holiday fun activities. Tumesema watoto wanakaa ndio nyumbani, lakini wengine wanatamani pia kuendelea kukaa na wenzao, kwa sababu ukimpa activities ambazo ni za nyumbani tu anakuwa haendelei kuwa na wenzake, na anapokuwa hapa shuleni na wenzake inakuwa ni muda mfupi na wanafanya mambo ya kimasomo zaidi. Kwa hiyo kuna holiday fun activities ambazo tumeziandaa zitazoanza tarehe 12 mwezi wa sita huu ambao ni Jumatatu inayokuja kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Mtoto anakuja anajifunza kitu ambacho tunasema kuna entrepreneurial skills, tuseme nini za kiujasiriamali, ambayo ni vitu atajifunza kutengeneza ambavyo vitamsaidia, vitamuunda kwenye ujasiriamali. Kwenye hizi activities ambazo tumeziandaa, mtoto ana mambo mengi ambayo atapata. Kwanza atajifunza na atajifunza kufanya kitu kipya ambacho pengine hajawahi kukifanya, au atapata muendelezo wa kitu ambacho ameanza kukifanya. Na pili, atajifunza faida ya hiki kitu anachokitengeneza. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kiko ndani ya biashara, atapata akili ya kibiashara ya kwamba kwa mfano watafundishwa kwenye utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo atakuwa amejifunza jambo jipya ambalo ni kutengeneza sabuni. Na pili, atajua kwamba sabuni ni unaweza kuitengeneza kama biashara, uuze au utumie nyumbani. Kwa hiyo anakuwa amepata akili ya kibiashara. Na tatu, watakuwa wanajifunza kufanya kazi na wenzao, kwa sababu michezo mingi itakuwa ni ya group, ya kikundi. Kwa hiyo atajifunza kufanya kazi na wenzake. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo mtoto anakuwa anayapata, lakini ni kwa njia ya furaha, sio kwa njia ngumu tuseme ya kusoma au ya kuandika au ya kufanyaje. Ni walimu wa hapa hapa shuleni ndio watakuwa wanaendesha hizi program, na watoto watatengeneza vitu ambavyo wataweza vitauzwa, na wajue kwamba kwa umri wao pia kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wanaweza wakavitengeneza na vikawaongezea kipato. Lakini pia kutakuwa kuna michezo ambayo sio ya kibiashara, ni michezo ya kufurahi, wafurahi na wenzao, wacheze na wenzao, wacheke na wenzao, lakini pia miili yao ipate kuchangamka, tunasema physical activities. Lakini pia kutakuwa kuna michezo ambayo ni ya ushindani. Kwa hiyo watoto watapata pia michezo ya kufurahia, lakini wanashindana. Kwa hiyo watapata kitu ndani ya huo ushindani, watapata zawadi.
Mmoja wa wanafunzi wetu anaweza kutengeneza perfume na amepata idea kutengeneza perfume kwa kupitia elimu aliyoipata ndogo ya maua. Kwa kupitia maua ameweza kujua kwamba kumbe kwenye maua naweza nikapata scent nzuri, yani harufu nzuri, naweza nikatengeneza perfume. Kwa hiyo ni mojawapo ya success ambayo tunaona kwenye clubs za masomo. Lakini pia arts and craft, watoto wanaweza kuchora vitu, picha nzuri, wanaweza kutengeneza, kuunda vitu vingi kama mabango yale yanakuwa yamekuwa decorated na maua na mambo ya yale ya kudecorate ya kwenye familia na hivyo. Kwa hiyo wanaweza kutengeneza decorations nzuri.
Kwa majina naitwa Parvin na miaka 10. Huko shuleni najifunza kupika chapati, mandazi, donuts na pia nimejifunza kutengeneza perfume hapa shuleni kutokana na maua. Kwanza nataka nifanye hizo biashara ndogo ndogo kama kutengeneza perfume. Kwenye hii likizo hatutakaa nyumbani kukakaa, tunapewa ofa ya kuja huku shuleni. Sio kwamba tunasoma, lakini tunafanya fun activities kama hiking, art and craft. Najifunza vitu mbalimbali kama kuchora, najifunza pia na mazingira, ambayo nikienda hiking naweza kujifunza mazingira na naona vitu mbalimbali.
I like the thing about our school, it has many extra curriculums such as clubs, and those clubs are art, cooking, ICT, sewing, agriculture, and many others.
I'm going to talk about the fun activities done in the holiday. We're going to have hiking, climbing hills or mountain, and we enjoy hiking, and we also have Outside games, we'll meet with other people or friends. We are going to compete with the other schools and many other curriculums like baking and cooking. They are going to do them.